Wakenya amkeni salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya CS Justin Muturi kuweza kumkemea Ruto na kutoa siri zake hadharani. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo CS Justin Muturi ameweza kuonyesha makasiriko yake kwa Rais Ruto. Hii ni baada, ukikumbuka hivi juzi mtoto wake aliweza kutekwa nyara, basi ameweza kumtoanisha Ruto hadharani. Wacha nikuchezee video kabla tuendelee.
I don't just follow the president. Even when Uhuru was president, it was never my practice or habit to follow him wherever he went. Because as a president, he has a schedule of work. I also have a schedule, my schedule of work. When I was a speaker, and even now. So, unless it's something that touches the ministry that I'm in, I have no business trooping around to follow.
Ukikumbuka hivi juzi imetokea baada ya CS Justin Muturi kuweza kuhudhuria kikundi ama Kikuyu Elders ambao walikuwa na mkutano ambapo alionekana kutomsupport ama kutomuunga mkono Rais Ruto, ambapo ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto alikuwa na mkutano wa siri ambapo anasema anataka kuhudhuria upande wa Mlima Kenya ama Mount Kenya kupiga rally zake ambazo ameweza kuzimaliza huku Nairobi. Basi Justin Muturi, watu wengi wameweza kusema tangu mtoto wake aweze kutekwa nyara, ukikumbuka hivi juzi, na hakuweza kupata usaidizi, basi ameonekana akiwa anaingililia serikali zaidi na zaidi. Kumbuka CS ni mtu ambaye ako ndani ya serikali ila anaingililia zaidi na zaidi. Wakenya na watu Wakenya wameweza kutoa maoni tofauti tofauti, huku wakiweza kupinga the rally ama tour ya President Ruto kuweza kutembelea Mount Kenya. Haya ndio maoni ambayo Wakenya wameweza kuyatoa kuhusu rally ya Rais Ruto kuweza kutembelea Mount Kenya.
Guys. Now Muturi anafanya kazi ya bwana kabisa kwa government, ana inject akiwa ndani, ana inject vizuri sana akiwa ndani. Sasa Muturi alikuwa ameenda kwa event, kwa hii elders ya Wakikuyu, akawaambia yeye si mtoto ati ashinde akifuatafuata wa president kwenye anaenda. So hii tour yenye atakuja mlima, anasema yeye hawezi akaenda, hawezi akafuata president kwa hiyo si kazi yake ya kushinda akifuatafuata president kwenye anaenda. Nikasema kazi ya bwana na injections inafanyika bwana, sawa sawa. Yaani kutoka Muturi atafute answers za mtoto wake, nani alimchukua, alipelekwa wapi, kila kitu, na hajapata hiyo answer. Kazi yake ni kuinject na kazi ya bwana kwa government. Endelea, endelea baba, you'll get your rewards.
Leo ni ile siku, leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize waungwana wa Nairobi, leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo Ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia vijana wa Kenya ajira. Tuondoe matatizo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja. Nawauliza ndugu zangu, ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya, tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Ndio leo jameni, tunakuja mbele yenu kuuliza ruhusa yenu. Watu wa Nairobi, mumekubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo asanteni sana. Leo tukisonga mbele, hii ni mkataba na makubaliano na ushirikiano wa kihistoria wa kuunganisha Kenya ili yale mambo ambayo tumetafuta kuyatekeleza na kubadilisha nchi yetu yawezekane, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Asanteni sana, tunawapenda Kanairo. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira vijana wa Nairobi. Asanteni sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta uelewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya.